Kwa siku ya leo nchini pote zinafanywa shughuli za kijamii. Sisi kwetu tumeamua kufanya mambo mawili kwa siku ya leo kama namna ya kuhitimisha au kufikia kilele cha sikukuu ya uhuru wa Tanzania bara kutimiza miaka 62 siku ya leo. Tunaanza kwanza kwa kupanda miti, na miti iliyochaguliwa ni ile ya matunda kwa maana ya migazi ambayo itatupatia mafuta ya mawese, lakini pia ni zao la kimkakati kwa mkoa wetu wa Kigoma. Na tunapanda michikichi ya kisasa aina ya Tenera, na ambayo kama tunavyofahamu tunataka ichukue nafasi ya ile michikichi yetu ya zamani aina ya dura au jiwe. Na hii ya Tenera tunaipenda sasa kwa sababu kwanza ni Watanzania wenzetu kupitia taasisi yetu ya TARI ambao waligundua mbegu hiyo, lakini pia inatupa mazao mara tatu ya yale ambayo tulikuwa tunapata tulipokuwa tunatumia mbegu yetu ya zamani ya dura. Kwa hiyo tukifanya hii ni chachu kwa watu wa Kigoma kuendelea nao kila mtu kwa nafasi yake kupanda miche zaidi ili kuinua uchumi wetu zaidi, lakini pia kujenga tu utamaduni wa kuendelea kuenzi kilimo kama uti wa mgongo wa taifa letu ambalo sasa linafikisha miaka hiyo 62. Lakini jambo la pili, tutaenda kufanya usafi pale soko la Nazareti, nayo pia ikiwa ni katika kupambana na wale maadui watatu wanasema ujinga, maradhi na umaskini. Kwa bahati mbaya sana, maradhi yanaweza pia kututia kwenye umaskini. Maradhi pia yanaweza kutukwamisha kwenye mapambano yetu dhidi ya ujinga, kwa sababu watoto wakiumwa hawataweza kwenda shule. Na hivyo muda ambao ilikuwa wajifunze sasa itabidi washughulikie matibabu. Lakini sio tu kushughulikia matibabu, hata wazazi pia kwenda kwenye uchumi hawataenda ili washughulikie pengine kuwatibu watoto. Kwa hiyo kwenye maradhi peke yake pia tusipopambana vizuri, athari zinaweza zikatukuta kote, kwenye ujinga, kwenye umaskini, kwa sababu tu tulishindwa kupambana vizuri na maradhi. Kwa hiyo tutakwenda hiyo pia ili pia kujenga na kutia mwamko na kuweka hamasa kwa watu wote wa Kigoma kuzingatia hayo mambo ya kuenzi mapambano ya waasisi wetu ambayo waliyaanza hata kabla ya uhuru, lakini baada ya uhuru ilikuwa ndiyo vita ambayo ilitangazwa ya kuanzia ya kupambana na ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hiyo sisi tutafanya hayo mawili leo tukiamini ndiyo njia pekee ya kuwaenzi waasisi wa taifa hili, hayati Karume na hayati Nyerere, ambao kwa kweli ndio msingi wa taifa letu la Tanzania, msingi ambao umeendelezwa pia na marais waliofuatia mpaka rais aliyopo sasa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye naye pia amekazia hapo hapo, na kwa spidi kubwa tunaiona nchi yetu inavyosonga mbele. Tunawashukuru sana viongozi wa eneo hili kwa kutupokea, lakini pia kwa kutuandalia sehemu ambayo tutashiriki nanyi kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Kigoma. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Lengo letu ilikuwa ni kupanda kwenye barabara ambayo inaelekea kwenye eneo la uwekezaji, na tumeanzia eneo la Kazegunga. Eneo hili lina umbali wa kilomita 9 na mahesabu yetu ni mti mmoja baada ya mita 9. Kwa hiyo hapa tutapanda miti 1000.
La miti, lakini bado pia ni zao la kibiashara. Sisi kwetu tunakushukuru mno kwa jambo ambalo umeliamua, hasa hii barabara ambayo imekuwa na heshima na tuna eneo la uwekezaji hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wananchi wangu, naomba.
Ngane pamoja, lakini kubwa zaidi kama mlivyosikia kauli mbiu, umoja na mshikamano. Tushikamane kwa sababu hatuna njia nyingine yoyote ya kushinda maadui hawa tusiposhikamana. Tuwe wamoja na katu tusiruhusu maneno, tusiruhusu siasa Ambazo zitatugawa. Kama Kigoma sisi ni wamoja, tuendelee kusafiri pamoja, kwa sababu ukikosekana huo umoja itakosekana amani. Ili ulime, ili uuze genge, ili uende shule, ili hata utibiwe vizuri, lazima kuwepo na amani. Kukiwa na vurugu, hata kwenda hospitali tutaogopa, maana inawezekana ugonjwa wako ukawa ni nafuu zaidi kuliko vurugu utakayokutana nayo na kwenda hospitali. Kwa hiyo tukemee kabisa kwa nguvu zetu zote mtu yeyote anayetaka kuvuruga amani yetu. Nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu yeye amekuwa kinara wa kuhakikisha kwamba anajenga mazingira ambayo sisi wote tunaweza tukafanya shughuli zetu katika hali ya amani na utengamano mkubwa.